Ni majira ya saa 9 za usiku, muda mfupi baada ya mvua kubwa kukatika.
Mvua ilianza kwenye mida kama ya saa 5 hivi, basi tukajua tu ni mvua ya kawaida na nini, lakini kadri ilivyokuwa inaendelea tunaona maji yanajaa.
Kufikia saa 6 au saa 7 hivi nasikia watu wanapiga kelele, maji yameshaingia ndani. Kuja kuinuka nakuta maji mpaka furu kwenye kitanda.
Ilikuwa ni msukosuko, mali nyingi hazikukumbukwa. Wakati huo watoto na baadhi ya watu wazima wakishindwa kutoka nje kuifikia sehemu salama.
Sasa tunataka tutoke katika ile eneo, tuwe na hakika kwamba huku hatukumwacha mtu, watoto wote watoke, watu wazima wote watoke. Kama ni mali hiyo tutakwenda kwenye next, lakini kwanza uhai wetu.
Hakuna kitu ambacho nimeokoa, maana hata chakula, unga, mchele, kila kitu kiko kwenye maji. Magodoro yapo kwenye maji, kila kitu nimeacha kwenye maji. Ni watoto tu ndo nimewabeba, nimewaweka juu ya meza.
Jeshi la Zima Moto na Uokoaji liliwasili usiku huo na kuendesha zoezi la uokoaji kwa watoto, watu wazima sambamba na mali zao.
Hakuna madhara yoyote yaliyotokea kwa mwanadamu.
Wananchi msirudi tena kule ndani, hali si nzuri, maji haya yanaendelea kujaa, yanaendelea kujaa. Sasa mnisikize vizuri, anza kujiandaa kisaikolojia. Inawezekana kabisa tunakoelekea, kwa sababu hiki mnachokiona hapa ni cha mtoto. Ukisikiza watu wa hali ya hewa wanachosema mvua zitakuwa kubwa, kurudi huku ndani na watu kuendelea kulala humu ndani ni jambo ambalo hatutaweza kuruhusu. Kwa hiyo tunaelekeza mambo yafuatayo. La kwanza, anza kufikiria haraka haraka kwamba watu ambao hawako katika tatizo, katika eneo hili ambao hawana tatizo hili ni wakina nani ambao unawafahamu, ndugu zako na marafiki. Tuanze kushirikiana na hii naiambia manispaa yote ya Tabora, lakini nazungumza kwa mkoa mzima wa Tabora kwa sababu mvua zinanyesha mkoa mzima wa Tabora. Kila mtu hapa aanze kuangalia kwa shangazi, kwa mama mdogo, kwa mjomba, kwa rafiki, kwa ndugu, uanze kufikiria kulala. Hatutaruhusu, kamati ya ulinzi na usalama haitaruhusu watu warudi mle ndani.
Nikiripoti kutoka mkoani Tabora, Alikasheshi, EATV, saa 1.